Mambas 24 Dudu Baya hataki kuomba msamaha na amesema kabisa yupo wazi na hawezi kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye kuadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava ndani ya mipaka ya Tanzania, na ameweza kuzungumza maneno fact point, kwa nini ilitokea vile na kwa nini aliweza kuyazungumza yale alivyopanda kwenye stage. Mimi nimekuletea update, nimekuletea sababu kuu tano ambazo Dudu Baya ameweza kuzisema kama chanzo cha yeye kuweza kutukana akiwa ndani ya performance, huku kitu kikiwa kinaluka live kabisa on the stage pale Mlimani City. Basi Dudu Baya aliweza kutukana. Nini kilipelekea moja kwa moja iweze kutukana? Mimi nikwambia karibu sana. Hii ni Dulcan TV na kuomba sana subscribe hapo chini na pia niandikie kupitia comment section hapo. Vipi Mambas 24 Dudu Baya yupo sahihi kwa hiki ambacho amekifanya au anazingua kinoma noma? Subscribe YouTube channel yetu Dulcan TV. Sasa Mambas 24 We Live Life by Dudu Baya baada ya kupanda on the stage, na alikuwa mwisho mwisho kabisa kwenye kuperform kule, baada ya kuperform na kina Dully Sykes, wengi sana, Juma Nature, wengi waliweza kuperform na FA na stories za hapo na pia. Sasa alipopanda Dudu Baya watu walimpokea vizuri sana, na kabla ya hapo ilitolewa onyo kubwa zaidi kwamba mtu asije pale kwenye miaka 30 ya Bongo Flava Tanzania akiwa amelewa. Lakini Dudu Baya namna alivyokuwa anatembea inaonyesha dhahiri shairi kwamba alikuwa amelewa. Mimi sijaje kuzungumza kwamba alikuwa amelewa au vipi, nimekuja kuzungumza sababu kuu tano ambazo zimepelekea moja kwa moja Dudu Baya kuweza kutukana ama kutoa kauli ngumu kweli kweli, akiwa pale stejini hadi kupelekea matangazo kukatishwa moja kwa moja na Azam. Lakini kwa wale ambao tulikuwepo live YouTube, tulielewa kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa mambo yalikuwa kama hivi. Sababu ya kwanza kabisa, Dudu Baya anasema kuwa alikatazwa kushiriki hilo tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Wale waandaaji wote walioandaa ile tamasha wakiwemo akina Chege, akina nani, walienda kwenye media mbalimbali. So unajua ukianzisha jambo lako lazima media ziwepo. Sasa kila media ilipokuwa inaenda pale wanataka list ya wale watu watakao perform kwenye stage, na jina la Mambas 24 Dudu Baya likiwepo tu, basi ile media inawaambia toeni hili jina, sisi ndio tutaweza kurusha matangazo. So kulikuwa na kutokuelewana kati ya hao watu wawili, na hiyo ndio sababu kubwa zaidi imemfanya Dudu Baya aweze kulipiza kisasi, kwa sababu tayari alipata nafasi ya kufika pale juu, na ndio maana akaamua kutamka kauli kali ambayo ilipelekea moja kwa moja mambo kuwa ya moto kweli kweli. Sababu nyingine ambayo aliweza kuisema Dudu Baya ni kwamba hataki masuala ya ushoga, na ndio maana aliweza kuzungumza fact point na kuweza kuzungumza ile kauli kali. Siwezi nikaiplay ile kauli kwa sababu huku YouTube ana violation fulani, lakini nadhani wengi tunafahamu kwamba alitumia maneno magumu kiukweli. Sasa anasema sababu ya wewe kuzungumza hivyo ni kwamba hataki kusupport ushoga. Angeendelea kukaa kimya, basi moja kwa moja ingeonekana kwamba amekubali na ameweza kuungana na wale watu ambao wanasupport mambo ya ushoga. Na ndio maana alipofika pale akasema fact point na kusema kwamba ndio uhalisia ambao upo sasa hivi kwenye maisha yetu ya kila siku, hivyo yupo sahihi. Sababu ya tatu anasema kabisa yeye alikatazwa kupanda kwenye stage, lakini alifosi na baadaye akapanda kwenye stage. Sasa alipopanda kwenye stage akaamua kulipiza kisasi. So unajua kuna ile engo ambayo mzazi wako anakuambia usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani. Muda unapita, unakuja unamconvince vizuri, unafanikisha kuweza kufanya kile kitu, basi lazima ufanye ili mradi uache alama fulani hivi ajue kwamba kweli huyu mtoto wangu alikuwa amepania hili jambo. Ndicho ambacho aliweza kukifanya Dudu Baya, kwa maana alikatazwa kupanda kwenye stage, lakini alipopata nafasi muda wa mwishoni kabisa aliweza kufanya jambo ambalo kidogo liliwatahamaki watu na watu waliweza kuona kama mambo yamekaa vibaya sana. Sababu ya nne aliyoweza kuisema Dudu Baya kwamba kwa nini aliweza kutukana kwenye stage ni kwamba anatetea taifa. Lengo lake anakuambia anatetea taifa na pia anaongozwa na damu ya Mungu, damu ya Yesu. Kwa maana kila jambo ambalo alifanya Mungu yuko pamoja naye. Ameenda kwenye matibabu India, amerejea, hakuna hata mmoja aliyotoa msaada au chini ya serikali, lakini watu wa kawaida tu ambao waliendelea kumsupport na pesa zake mwenyewe aliweza kufanikisha hivyo. Ndio maana anataka kutetea taifa, anapinga sana ushoga ili mradi taifa libaki kwenye nguvu imara. Sababu ya tano na sababu ya mwisho kabisa ambayo ni kubwa na ni fact ambayo ilipelekea moja kwa moja Dudu Baya kuweza kufanya hiki ni kufanya makusudi ili mradi watu wajue kwamba Dudu Baya yupo na Dudu Baya bado anatamba na hataki kabisa kuomba msamaha. So baada ya kueleza hizi sababu zake tano, amesema kabisa hawezi kuomba msamaha kwenye media yoyote ile, hawezi kuomba msamaha kwa mtu yoyote yule, kwa sababu hiki alichokifanya yupo sahihi na anajua jambo lolote alilofanya sasa hivi yupo sahihi. Kwa maana Sababu ya ushoga, kukataa ushoga, media kukataa kurusha matangazo ya moja kwa moja ya miaka 30 ya Bongo Flava alikuwa ni sababu ambazo zimeweza kutengenezwa. Hivyo yeye ameamua kufanya makusudi baada ya kupata nafasi ya kuweza kupanda on the stage na kuweza kulipua lile bomu na kuweza kuwaeleza fact point kwamba sasa hivi wanawake wana wanaume, na ndio fact ambayo ipo kwa sasa. Vipi, maoni yako ni yapi? Hem, niandikie kupitia comment section hapo. Dudubaya kazingua au Dudubaya yuko kwenye fact point? Na kuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Dulcan TV, alafu niandikie maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kuhusiana na hili? See you next time. Ciao.